Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Tumepokea pia hii taarifa ya kifo cha spika wa zamani wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai kwa masikitiko makubwa sana. Jana wakati natoa taarifa hiyo, yani kusema kweli nilikuwa kama nimeishiwa nguvu, kwa sababu juzi tu tumemwona Ndugai akiwa anaomba kura kwa wajumbe na akazungumza kabisa, wajumbe msinizomee, akaomba kura, lakini pia wajumbe kwenye kupiga kura akapita kwa kishindo. Ndugai alichaguliwa kwa kura nyingi sana, akaongoza katika jimbo la Kongwa kugombea tena kama mbunge wa jimbo la Kongwa. Siku moja mbele tunapata taarifa ya kwamba Ndugai kapoteza maisha. Nimemsikiliza mdogo wake na Job Yustino Ndugai akielezea namna jana ilivyotokea kuanzia asubuhi na mapema, lakini pia kila kitu kilivyokwenda. Unaambiwa kwamba Ndugai juzi aliamka yuko vizuri kabisa, lakini pia akaomba kwenda kufanya ibada kwenye kaburi la mama yao na wakaenda pia, lakini baada ya kurudi hapo akawa ameaga ya kwamba anakwenda Dodoma. Anakwenda Dodoma kwenye gari akapanda mwenyewe, na mdogo wake anasema kwamba kaka alikuwa ni mzima kabisa mpaka kwenye gari akapanda mwenyewe. Kwa hiyo anasema hatukuwasiliana tangu hapo asubuhi mpaka nimepata taarifa ya kwamba kaka ametutoka. Kwa hiyo kipo tunatembea nacho, kifo tunatembea nacho. Sasa nimejaribu kusoma maoni ya watu wengi sana mitandaoni kufuatia kifo cha Ndugai. Hapo ndipo utakapokuja kujifunza wewe ambaye kwa sasa upo hai, Mungu kakupa pumzi unapumua. Wewe ambaye kwa sasa ni kiongozi, tumia madaraka yako vizuri. Wananchi wamechoka. Huko Kongwa jimboni, Mange Kimambi kaposti video ambapo watu wanasherehekea kifo cha Ndugai. Wengine wanakuambia kwamba Ndugai juzi katumia pesa nyingi sana kwa wajumbe ili wamchague. Kama angejua ya kwamba muda wake unahesabika, basi angeachana kabisa na mambo ya uchaguzi. Huenda pia yamempa pressure mpaka akapoteza maisha. God bless Lema siku za nyuma kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii aliwahi kuandika kwamba Ndugai, rekebisha mienendo yako, usipotubu na kusikia haya kifo chako kinakaribia. Hebu tazama hii post ilikuwa ni ya God bless Lema kipindi cha nyuma huko kuhusu Ndugai. Alisema kabisa kwamba badilisha mienendo yako, usipobadilisha utapoteza maisha. Ilikuwa ni posti ya God bless Lema. Itazame hapa, alisema rekebisha mambo yako na Mwenyezi Mungu, tubu, kwani unaenda kufa sio muda mrefu. Hii ni posti ilikuwa ni ya God bless Lema, lakini ameandika vitu gani baada ya kifo cha Ndugai? Tutaangalia pia hapa watu mbalimbali ambao wameandika, tutaona hapa, lakini pia maoni ya Watanzania ninaposema kwamba kifo cha Ndugai pia ni funzo kwa watu wengine. Ukiangalia kwenye komenti hizi, wengi wanakuambia kifo ni kifo tu. Hii ni kauli ambayo kwa sasa imezidi kuwa maarufu sana. Kama nakumbuka kipindi ambapo amekufa kiongozi wa chama cha Chadema Ali Kibao ambaye alitekwa kwenye basi mchana kabisa, lakini kesho yake ikapatikana akiwa amepoteza maisha, lakini pia ametobolewa macho. Kama na kumbukumbu nzuri kabisa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akihutubia mahala fulani akazungumzia pia kifo cha kiongozi huyo wa Chadema na kusema kwamba kifo ni kifo tu. Kwa hiyo ni kauli ambayo imekuwa ni maarufu sana sasa hivi. Ndugai moja kwa moja, kabla tujaangalia alichokiandika Mange na watu namna ambavyo wanasherekea kifo chake, lakini pia alichokiandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, alichokiandika pia Boniface Mwabukusi, alichokiandika God bless Lema, tutamalizia mwishoni. Lema alitabiri kifo cha Ndugai. Nataka nikupatie kidogo wasifu wa hayati Job Yustino Ndugai. Alizaliwa Januari 22 mwaka 1963 wilayani Kongwa mkoa wa Dodoma. Alianzia safari yake ya elimu katika shule ya msingi Matare mwaka 1971 mpaka mwaka 1970.
Kabla ya kujiunga na shule ya sekondari Kibaha mwaka 1978 mpaka mwaka 1981 na kumalizia kidato cha sita Old Moshi High School mwaka 1982 mpaka mwaka 1984. Alisoma shahada ya umahiri wa sayansi ya kilimo nchini Norway 1995 mpaka 1996 na shahada nyingine ya umahiri wa usimamizi wa biashara MBA kutoka Eastern and Southern African Management Institute kutoka mwaka 2005 mpaka mwaka 2008. Alikuwa ni afisa rasilimali za wizara za wilaya katika Wizara ya Maliasili na Utalii 1988 mpaka 1989, lakini pia meneja wa pori la akiba Siras mwaka 1993 mpaka mwaka 1994 na mkurugenzi wa mradi wa Serengeti Magharibi mwaka 1996 mpaka mwaka 1998. Mwaka 2000 mpaka mwaka 2025 mbunge wa jimbo la Kongwa Dodoma kwa mfululizo mwaka 2000, mwaka 2005, mwaka 2010, mwaka 2015 na mwaka 2020. Novemba mwaka 2010 hadi Novemba mwaka 2015 alikuwa naibu spika wa bunge la Tanzania. Alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Tanzania kwa miaka 6 kuanzia mwaka 2015 hadi alipojiuzulu Januari mwaka 2022. Amefariki Agosti 6 mwaka 2025 akiwa na umri wa miaka 62. Huu ni wasifu wa Job Yustino Ndugai. Nikupitishe kidogo tu kwamba Job Ndugai juzi kaibuka kidedea kura za maoni za CCM jimbo la Kongwa Dodoma. Mwanasiasa mkongwe huyu ambaye amepoteza maisha na aliyewahi kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Yustino Ndugai aliibuka mshindi katika kura za maoni za Chama cha Mapinduzi zilizofanyika katika jimbo la Kongwa, akionyesha kuwa bado alikuwa anaungwa mkono kwa nguvu kubwa na wanachama wa chama hicho. Kura hizo za maoni ni sehemu ya mchakato ambao CCM wanaendelea nao sasa wa ndani kwa ajili ya kumpata mgombea atakayewakilisha chama hicho katika nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu ujao. Wajimbo kutoka kata na matawi mbalimbali ya jimbo la Kongwa walijitokeza kushiriki zoezi hilo ambalo lilifanyika kwa amani na kufuata utaratibu wa kila kitu zikiwemo taratibu za chama. Na Job Ndugai aliongoza kwa kishindo dhidi ya wagombea wengine waliojitokeza na hivyo kujiweka katika nafasi nzuri ya kuteuliwa tena kuwa mgombea rasmi wa CCM kwa jimbo la Kongwa, lakini kesho yake jana anapoteza maisha. Hali ilivyo kata ya Mlali jimbo la Kongwa, wananchi wakisherehekea kifo cha Ndugai. Unajiuliza, jambo hili ni sawa kufanya hivyo kwa aliyekuwa kiongozi mkubwa wa bunge na serikalini, wananchi wanasherehekea kifo chake? Mange Kimambi ameandika, Watanzania acheni wafu wazike wafu wao, kifo ni kifo, sisi tubaki kwenye focus ya no reforms no election. Hii ndiyo hatima ya Tundu Lissu na Chadema. Watanzania msiruhusu Kikwete na CCM wachezee akili. Alikuwa ni Mange Kimambi. Akarudi tena Mange na kuandika, kama kuna mnyonge maskini Tanzania aliyesikitika kifo cha Ndugai, jujue wewe ni mmoja wa wale wanyonge aliyowaongelea Nyerere. Akaja na video ya kwanza, yani part 1, kilichotokea huko Kongwa ambapo watu wameandamana. Akaandika, tukiwa bado tuko kwenye topic ya wanyonge kuto kujua wanachokitaka na kuchezewa akili na wenye nguvu. Kampeni zinaanza ndani ya wiki mbili, mtaona watakapojaza mikutano ya CCM ni wale ambao ndio maskini wa kutupa. Watatoka Buza, watatoka mbali kwa daladala mpaka Jangwani kwenda mikutano ya CCM ili wakawaone wasanii bure, bila kujua kuwa huyo bure ya kuona wasanii ndiyo inayoenda kuwa gharama kubwa kwake na kizazi chake chote, bila kujua kuwa hiyo kwenda kwenye mikutano ya CCM ni yeye mwenyewe kwa mikono yake anahakikisha mkewe ataenda kufa kwenye uzazi, wanaye watasomea chini, na akifanikiwa kuwasomesha hawatopata ajira, na wasipopata ajira wakijaribu vibiashara watadaiwa kodi mpaka wafunge biashara. Yaani kwenda kumwona nani kwenye mkutano wa CCM ni sawa na kwamba amekubali kufa kwenye ufukara yeye na kizazi chake chote. Lakini hawa connect hizi doti kabisa wanashindwa.
Wanyonge lazima mbadilike. Anasema you are your own enemy, kwamba wewe ni adui yako wewe mwenyewe. Adui yenu mkubwa ni nyinyi wenyewe na sio wenye nguvu. Wenye nguvu ni wachache mno, hawajai mkononi, ila hamjielewi tu. Da, sijui tufanye nini kuamsha maskini wa Tanzania. Wananchi wa jimbo la Ndugai wakifurahia kifo chake usiku huu. Akatagi chama cha CCM, tume ya uchaguzi Tanzania, akamtagi pia na rais na kuandika, aibu yenu, aibu kubwa hii. Huyu ndio mbunge mlikuwa mnaenda kuwalazimisha wananchi wa Kongwa, sababu mmeondoa uchaguzi huru na wa haki. Uchaguzi ungekuwa wa haki, Ndugai angeshindwa na mgombea yoyote yule wa chama cha upinzani, ila tume ya uchaguzi ingehakikisha Ndugai ndiyo mshindi na kumtangaza kama mshindi wa asilimia 90. Aibu. Na wahakikishia wabunge wote wa CCM wanachukiwa kwa kiasi hiki na wananchi wa majimbo yao, ila ni dhuluma ya CCM inawapitisha kwenye uchaguzi. Dunia ione ndani ya miezi 2 hii ndio alikuwa anaenda kuwa mbunge wa jimbo hili, na hawa ndio wapiga kura wake ambao leo wanafurahia kifo chake. Dunia ione dhuluma iliyopo Tanzania, ni aibu. Wanafurahia kifo cha Ndugai, lakini bado naambiwa Ndugai ameshinda kwa kishindo. Huyu alikuwa ni Mange akiandika kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi akielezea namna ambavyo watu wa Kongwa wanasherekea na kufurahia kifo cha Job Yustino Ndugai ambacho kimetokea jana. Mange hajaishia hapo, amerudi tena na kuchapisha video nyingine hapa ikionyesha bado watu wanasherekea na kufurahia kifo cha Ndugai na kuandika tena yafuatayo. Anasema kwamba wananchi wa Ndugai wakiendelea kusherehekea kifo chake, aibu kubwa kwa serikali ya CCM ambayo ndani ya siku 60 ilikuwa inaenda kumtangaza Ndugai kama mbunge aliyechaguliwa na wananchi hawa. CCM Tanzania mmechokwa vibaya na Watanzania, kuweni na aibu, leo mmezalilika. Huyu ndio mlikuwa mnaenda kuwalazimisha wananchi wa Kongwa kama mbunge wao. Nimefurahi mno kuona kuwa Watanzania wa kijijini na umaskini wao wana akili ya kujua kuwa Ndugai kaongea sentensi moja kuhusu ukopaji wa kimama haifuti damu iliyopo kwenye mikono yake, especially sababu alipoona kawauzi wenye nguvu wenzie alitengua kauli na kuomba msamaha kama mtoto mdogo. Tanzania sema no reforms no election. Watu wengi hapa wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema kwamba hivi Watanzania mnaelewa deep meaning ya hiki kitendo? CCM inabadili mbegu ya aina ya watu katika taifa. CCM wakiendelea madarakani down the line kutakuja kuwa na Watanzania insensitive by nature. Hii ni sababu nyingi ya kuwakataa. Hatupaswi kuwa watu wa hivi. Hivi ndivyo watawala hujenga watu wa kuja to turn on each other, wao wakiendelea kutawala na kujifaidisha huku nyie mnauana. #NoReformsNoElection. Mwingine akasema kwamba ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Mungu gonga like hapa tafadhali. Hawa walimtesa sana Tundu Lissu. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mwingine anasema kwamba unafanya mambo mpaka siku unakufa, wananchi wanaandamana kwa furaha. Mungu tuepushe na hii kazia, ni mtihani mzito huu. Lakini pia mwingine akasema da, freedom is coming, huu ni wakati wa Mungu, I say freedom is coming. Mwingine anasema kwamba Mungu waue wote waliopitishwa baba. Lakini pia mwingine akasema kwamba yani, jamani, binadamu anajisahau sana, hawa wanaong'ang'ania madaraka na kujiona hawatakufa. Mungu kaamua kuwaonyesha leo. Ndugai alikuwa anatakiwa azikwe kwa heshima, ila tamaa na jeuri zimemfikisha hapa. Mwingine anasema kwamba ni shetani pekee anaweza kufurahia kifo cha mwanadamu. Sipendi CCM ila sijapenda hii, utu umepotea kwa wanadamu. Mwingine akasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ukiangalia komenti nyingi, asilimia kubwa hapa watu wengi wamefurahishwa na kifo cha Ndugai. Sasa moja kwa moja tumalizie alichokiandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alichokiandika Boniface Mwabukusi na alichokiandika Godbless Lema ambaye alimuonya Ndugai kwa kuandika, rekebisha mambo yako na Mwenyezi Mungu, tubu kwani unaenda kufa muda sio mrefu. Kwa upande wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatoa pole kwa familia, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, watumishi wa bunge na wabunge wote aliotumikia nao akiwa spika wa bunge letu, wananchi wa Kongwa, ndugu jamaa na marafiki. Tuungane pamoja kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kuwaombea familia, ndugu jamaa na marafiki uvumilivu, faraja na moyo wa ibada katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Kwenye komenti nyingi hapa watu na komenti kwamba kifo ni kifo tu kwenye posti hii ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Lakini pia kwa upande wake Mwabukusi, kitu ambacho amekiandika pia kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii kufuatia kifo cha Ndugai, ameandika Buriani Job Yustino Ndugai, kifo ni adhabu kwa, si adhabu kwa aliyekufa bali ni fundisho kwa wale tuliobaki. Tuendelee kuishi kwa wema tukitambua kuwa maisha yetu ni barua inayosomwa na wengine kupitia matendo yetu, kauli zetu na ushuhuda wa maisha tunayoyaishi kila siku. Hakika kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana siku zake za kuishi zilizopimwa na kuhesabiwa. Kwa masikitiko makubwa na moyo wa huzuni, tunapokea taarifa za msiba wa ndugu yetu mpendwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, spika wa bunge wa zamani ambaye aliwahi kunuliwa katika nafasi hiyo kinyume cha taratibu na misingi ya katiba. Tunatoa pole za dhati kwa familia, jamaa, ndugu na wapendwa wote walioguswa na msiba huu. Mungu awape faraja, nguvu na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Pumzika kwa amani Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, umehitimisha safari yako ya maisha, lakini ushuhuda wako utaendelea kusimama kama kumbukumbu ya kudumu. Tumalizie na Godbless Lema ambaye alitoa onyo kwa Ndugai na sasa yametimia. Lema amechapisha video moja ya Ndugai na kuandika, kuna unafiki mkubwa katika jamii za Afrika. Mtu akiwa mkatili, dhalimu na mpinga haki, anapofariki husafishwa kwa maneno ya sifa kana kwamba alikuwa mzalendo. Huu ni upumbavu unaoendeleza ukatili na kuwapa watesi ujasiri wa kuumiza bila woga wa historia. Watu wanapaswa kuogopa kuwa wabaya, si kutegemea kusamehewa kwa sifa za uongo baada ya kufa. Ni wajibu wa jamii kusema ukweli hata mbele ya mauti. Job Ndugai hakuwa kiongozi wa haki, aligeuza bunge kuwa chombo cha mateso, akakandamiza sauti za wawakilishi wa wananchi na kudhalilisha zana ya uhuru wa mawazo na demokrasia. Akumbukwe kama alivyoishi, na kama alikumbuka toba, basi napaswa kuwa heri kwake mbele za Mwenyezi Mungu. Hii ilikuwa ni posti ya kwanza. Halafu akaandika tena hapa kwamba ni kweli kila binadamu hufanya makosa, lakini si kila mtu anapewa mamlaka makubwa ya kuathiri maisha ya mamilioni. Wale waliobeba dhamana ya taifa kama spika wa bunge wanapaswa kukumbukwa kwa matendo yao ya hadharani, kwa sababu athari zake zilibeba uzito wa historia. Kusema ukweli kuhusu uongozi mbaya si kutoa hukumu ya kiroho, ni kutimiza wajibu wa kizazi kilichoathiriwa na kulinda kizazi kijacho. Hili si suala la roho ya mbinguni, ni suala la majeraha aliyoyaacha duniani. Job Ndugai amechangia kwa kiwango kikubwa kuharibu sana nchi yetu. Hivi ndivyo anapaswa kusemwa na historia ya Tanzania. Watu wengi wametoa maoni yao hapa. Huyu wa kwanza anasema kwamba hatimaye nabii, utabiri wako umetimia. Lakini pia mwingine akasema kwamba uwe unatenda mabaya au mazuri, wote ni shimoni. Ya kwake imepita, tuangalie ya mbeleni, sio kufufua makaburi. Mwingine akasema kwamba viongozi wa Chadema na busara ni vitu viwili tofauti. Lakini pia mwingine akasema kwamba whatever you say remember, na hisi they are going kwa kila mtu ambaye anaweza kutestify kuwaumiza, na huyu ni miongoni mwa majina ambayo slow slow kataja na msihi. Lakini pia mwingine akasema kwamba Wanakufa mpaka watoto wa chini ya mwaka. Ni utamaduni wetu, mtu akifa tunamsitiri kwa heshima ya familia. It is very simple, natoa elimu tu. Hata wewe ukifa hakuna atakayetamani kujua madhaifu yako. Ndo maana wachache wanaojasiri wanapouliza nani ana madai kwa marehemu. Lakini pia mwingine anasema kwamba God bless Lema, nikikumbuka alivyomnyima Tundu Lissu haki ya kutibiwa wakati amepigwa risasi na wahuni wa nchini, akidai Tundu Lissu yuko nje anatangatanga, natamani afufuke amkute Tundu Lissu bado anaishi, alafu afe tena, na bado wote wanaomtesa Tundu Lissu kila moja atafikiwa kwa muda wake. Huyo sio kafa ghafla, wamempiga juju, kalogwa, wananchi wamemchoka. Mwingine anasema kwamba Muumba ameagiza anapofariki mmoja wenu basi aseme mazuri yake tu, hata kama ni machache, mabaya yake ni baina yake na Muumba wake. Comment ni nyingi sana sana, kama nilivyokuambia tumewapitia wote ambao wameandika na Lema pia alichokiandika, na aliwahi kutabiri pia kifo cha Ndugai. Kubwa sasa, wewe kama Mtanzania kwa nafasi yako tuachie maoni yako, lakini pia ratiba za mazishi na kila kinachoendelea pia tutazidi kukuhabarisha hapa kipindi hiki ambapo kuelekea uchaguzi mkuu tunashuhudia mengi. Ndugai anakufa siku moja tu baada ya kushinda kura za maoni katika jimbo la Kongwa na wajumbe wakimchagua kwa kishindo kikubwa, anapoteza maisha baada ya kuugua ghafla tu from nowhere anapoteza maisha. Tujifunze kupitia tukio hili Watanzania sasa maoni yao tumeyashuhudia. Tuliache kwako pia wewe utuambie maoni yako kwa upande wako unayachukuliaje? Kwa nini unahisi watu wa Kongwa wanafurahia kifo cha Ndugai? Je, hata juzi wakati wajumbe wanapiga kura kama wengine wanavyosema kwamba Ndugai alitumia pesa nyingi sana kuwashawishi wajumbe, kama angejua kwamba atapoteza maisha muda si mrefu, basi angeacha kabisa hata kugombea. Wengine wakiamini kwamba huenda pia ni presha kuelekea katika uchaguzi mkuu. Share na sisi maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.